Ebana, wasanii wengi wa kibongo wamelalamikia swala zima la Diamond Platnumz kuwalipa wasanii wake 500,000 katika show. Sasa hii imekuja baada ya msanii mmoja kutoka kundi la Wanaume Family ambaye tunaambiwa kama Juma Nature, shabiki alipomuuliza kwamba kwa nini sijakuona kwenye Wasafi Festival pale Mtwara, basi Juma Nature alitype katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno machache kwamba itakuwa ni dharau kama msanii atalipwa 500,000 ili kupanda kwenye stage. Na katika swala zima la kuperform kwa Juma Nature, yeye ni legend, basi akalichukulia kwa uzito. Kwa hiyo wasanii wengi basi wameongelea swala zima basi la Harmonize kuanzisha Konde Gang Festival ili iweze kwenda kuwabeba wasanii wadogo wadogo wengi sana ambao wako mtaani. Sasa Harmonize sasa hivi yuko katika show zake Sweden kwa hivi sasa, basi yuko Sweden katika show yake ya pili katika mwezi huu wa 9. Basi Harmonize kwa hivi sasa amezidi kukamata chati za kimataifa na anazidi kufanya poa zaidi, kwani kwa Tanzania imekuwa ni kitu cha ambacho ni kigumu sana kwa msanii kwenda katika miezi 2 mpaka miezi 3 kwenda kuishi katika nchi za wenzetu, kwani Harmonize sasa hivi anazidi kuwekeza na kuzidi kutumbuiza katika mataifa mbalimbali. Basi tutegemee kwamba Nigeria itaenda kutumbuizwa katika miji tofauti tofauti katika mwezi huu wa 9 na Single Boy Tour itazidi basi kwenda kufanya poa zaidi. Juma Nature amewaambia wazi kwamba mashabiki zake kwamba hawezi kuperform kwa kiingilio cha shilingi 500,000 ili yeye aweze kwenda kupanda kwenye stage. Basi kwa sasa wasanii wanamtegemea Harmonize au Rayvanny Vanny Boy waweze kufanya mabadiliko katika show hizi, kwani wanamnufaisha Diamond Platnumz na wao wanajidhoofisha katika swala zima la upatikanaji wa pesa. Bana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.